Juhudi za kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV kutoka kwa mama hadi kwa mtoto mchanga katika kaunti ya Bungoma imeonekana kuzidi kuzaa matunda baada ya maambukizi hayo kupungua kutoka asilimia 14 hadi asilimia 8 kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Eric Lumbasi na taarifa hii.
Anaitwa Ambassador Tabitha Wanyenje.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha kufuzu kwa watoto 100 ambao wamehitimisha umri wa miaka 2 bila ya kupata maambukizi hayo, mshirikishi wa masuala ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Bungoma, Kennedy Bomji, anasema ni ushirikiano wa wadau ambao umefanikisha hilo, akisema wanalenga kufikisha asilimia 5.
As a county, we've not been doing but very well. We were at 14.6, 14.5. And with the interventions that we have put in place, realizing where we have been and the concern, even nationally, we realized that we were not doing very well. And the interventions through the efforts of our partners, the community, the mothers, mentor mothers, all those interventions we have put, and I'm happy to tell you that now our rates estimates, we are at 8.6%. That is where we are. You can imagine this is now the step we have met, and we are really anticipating to come below 5 as we go by next year, I believe. We are putting interventions, and like I had mentioned, this is a collaborative effort.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Betty Sitati anayehoji kuwa kama idara wanashirikiana na wadau wengine katika juhudi za kuhakikisha maambukizi hayo yanadhibitiwa.
This day we are celebrating these children. We have got 100 mothers across the county that we are celebrating them. We normally follow through these children for a period of 24 months. So where we start from is that these mothers come to the facility, they are tested, they know their HIV status. Then the ones who are HIV positive, the children are followed through. And during this process of following these children through, we ensure that there are some interventions that are happening. They are given prophylaxis, and we also test their blood. It's called PCR. So we test them at birth, we test them at 6 months, then we test them at 6 weeks, and then we test them every 6 months until complete cessation of breastfeeding.
Baadhi ya kina mama wanaosaidia kutoa huduma kwa waathiriwa wamesema ugonjwa huo bado ni changamoto kwa jamii na kuwataka wakazi kujitolea kusaidia waathiriwa.
My main job is to relocate those mothers who has not started ANC, and also the defaulters, those who are not coming on clinic days appointment very well. Then those children who are not being done, are not being PCR hazitoki kwa wakati inahitajika.
So ina kitu ya kwanza ya muhimu tukipata client, to make sure hao watu wamefanya disclosure, ndio tutakuwa na easier work, kwa maana hapo ndio tutakuwa na main involvement. Sasa hiyo tukisha kufanya disclosure, tunakuwa karibu nao kila wakati.
Eric Lumbasi, West TV, wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.